Sasa tunaenda kwenye utaratibu mwingine wa kusoma wasifu wa marehemu. Naomba askari aliyeandaliwa kwa zoezi hilo aweze kulifanya kwa haraka. Karibu.
Wasifu wa marehemu X F 3556 Koplo Miraji Khatibu Singai. Huyu jina lake la Kikristo anaitwa Nicodemus. Alikuwa Muislamu, baadaye alibadili dini na kuwa Mkristo, lakini alibaki na jina lake la Uislamu katika wajibu wake wa majukumu ya kikazi, na ni muumini wa RC. Kuzaliwa: marehemu X F 3556 Koplo Miraji Khatib alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 1975 katika kijiji cha Rotia, wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara. Elimu: marehemu alijiunga na elimu ya msingi katika shule ya msingi Rotia mwaka 1985 na alimaliza mwaka 1991 na kuendelea na kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari Mawenzi kuanzia mwaka 1992 na hatimaye mwaka 1995 aliweza kuhitimu. Marehemu alijiunga na Jeshi la Polisi Tanzania kuanzia tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2000 na kuhitimu mafunzo ya awali tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2001 katika chuo cha mafunzo ya polisi Moshi, yani Tanzania Police School kilichopo Moshi, na kupangiwa kufanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam Kinondoni, na akapangwa kazi za usalama barabarani kituo cha polisi Oyster Bay mpaka umauti ulipomkuta. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 2021 majira ya saa 5 asubuhi akiwa kazini makutano ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi, Kenyatta, Kinondoni, akiwa na askari wenzake walivamiwa na mtu na kushambuliwa kwa risasi na kupelekea umauti wake. Afande Inspekta Jenerali wa Polisi kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania anawapa pole familia, ndugu na jamaa, marafiki wote katika kipindi hichi kigumu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Wasifu wa marehemu X H 4064 PC Emmanuel Wilson Kerario. Huyu alizaliwa mwaka 1998 tarehe 14 mwezi wa 8 katika kijiji cha Dondwe wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani. Elimu: marehemu alijiunga na elimu ya msingi katika shule ya msingi Chanika mwaka 2000 na kuhitimu mwaka 2006 na kuendelea na kidato cha nne katika shule ya sekondari Mvuti kuanzia mwaka 2007 na hatimaye 2010 alihitimu. Marehemu alijiunga na Jeshi la Polisi Tanzania kuanzia tarehe 25 mwezi wa 10 2012 na kuhitimu mafunzo ya awali tarehe 16 mwezi wa 7 2013 katika chuo cha mafunzo ya polisi Moshi, Tanzania Police School kilichopo Moshi, na kupangiwa kufanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa kipolisi Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, kituo cha Oysterbay. Kama nilivyosema awali, mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 2021 majira ya saa 5 asubuhi akiwa kazini makutano ya barabara Ali Hassan Mwinyi Kenyatta na Kinondoni, akiwa na askari wenzake walivamiwa na mtu na kushambuliwa kwa risasi na kupelekea umauti wake. Afande Inspekta Jenerali wa Polisi kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania anawapa pole familia, ndugu, marafiki wote katika kipindi hiki kigumu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Wasifu wa marehemu X 219 PC Kangae Anton Jackson. Kuzaliwa. Marehemu X J 219 PC Kangae Anton Jackson alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 12 1995 katika kijiji cha Isengule, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Elimu. Marehemu alijiunga na elimu ya msingi katika shule ya msingi Isengule mwaka 2004 na kuhitimu 2010 na hatimaye kuendelea na kidato cha kwanza hadi cha nne katika shule ya sekondari Ikola kuanzia 2011 hadi 2014. Marehemu alijiunga na Jeshi la Polisi Tanzania tarehe 28 mwezi wa 9 2015 na kuhitimu mafunzo ya awali mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2016 katika chuo cha mafunzo ya polisi Moshi, Tanzania School Academy kilichopo Moshi, na kupangiwa kufanya kazi mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa kipolisi Kinondoni, kituo cha Oysterbay. Mnamo tarehe 25 mwezi wa 8 2021 majira ya saa 5 za asubuhi akiwa kazini makutano ya barabara Ali Hassan Mwinyi Kenyatta na Kinondoni, marehemu akiwa na askari wenzake alivamiwa na mtu akiwa na silaha na kuwashambulia kwa risasi na kupelekea umauti wake. Afande Inspekta Jenerali wa Polisi kwa niaba ya Jeshi la Polisi Tanzania anawapa pole ndugu, jamaa, marafiki wote katika kipindi hiki kigumu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Tunakushukuru sana Kamishna Msaidizi wa Polisi Lutumo, Operation Officer wa Kipolisi Kinondoni. Na sasa, ndugu waombolezaji, nimkaribishe aliyeandaliwa kwa ajili ya kusoma wasifu wa Joseph Anton Ukotia Mpondo ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya ulinzi SGA. Karibu.
Ifuatayo ni historia fupi ya Joseph Okotia Mpondo. Alizaliwa mwaka 1973 tarehe 28 mwezi wa 3 katika kijiji cha Mkwese, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Alisoma kwa shule ya msingi Mkwese, mkoa wa Singida. Marehemu alioa na alibahatika kupata watoto wawili. Baada ya kumaliza shule ya msingi, marehemu alijishughulisha na kilimo na baadaye alikuja Dar es Salaam kutafuta maisha na kufanikiwa kupata kazi katika kampuni ya ulinzi inayojulikana kama SGA Security mwaka 2008 hadi tarehe 25 mwezi wa 8 2021 majira ya saa 6 mchana, akiwa katika majukumu yake ya kazi na wenzake, alipigwa risasi kichwani na kupoteza maisha. Marehemu ameacha mtoto mmoja kwa maana ya yatima. Mwenyezi Mungu alitoa, jina lake lihimidiwe. Amina.